Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sasa katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chikanae na tunaanza na muktasari wake. Serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali wametakiwa kutimiza matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu ili kupunguza hali ya kuwa tegemezi kwa watu hao. Wananchi wa Maramba wanaoishi jirani na Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha 838 KJ wamelishukuru jeshi hilo kwa kuwasaidia kuwajengea shule, barabara pamoja na vituo vya kusimamia abiria wakati wa kusubiri usafiri. Serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali wametakiwa kutimiza matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 ili kupunguza hali ya kuwa wategemezi watu hao. Ombi hilo limetolewa na afisa utetezi kutoka CCBRT Bwana Amon Anastas wakati akizungumza na TV Sibuka jijini Dar es Salaam. Amesema kwa sasa hali ya watu wenye ulemavu kwa upande wa ajira iko chini ukilinganisha na matakwa ya sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010.
Kwa mujibu wa sheria hii ya haki za watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 imeeleza kwamba kwenye eneo la ajira, kama we ni mwajiri na una wafanyakazi kuanzia 20 kwenda juu, hiyo ni kwa mujibu wa vifungu vya sheria, inasema 3% yao watumishi wawe ni wenye ulemavu,
3%.
3%. Lakini kwa wale waajiri ambao wana nguvu kazi ama watumishi chini ya watumishi 20, kwenye kanuni imeainisha kwamba pia na wao wanawajibika kutimiza matakwa ya sheria kwamba miongoni mwa watumishi wao wawe ni watumishi wenye ulemavu. Sasa hatuwezi kusema sheria imesema, imetaja na kanuni zake zimetoka mwishoni mwa mwaka jana, kwa hiyo huwezi ukaona athari kwa hapa, lakini pia ni ngumu kuona athari ya haraka haraka ndani ya muda mfupi, kwa sababu kila mwajiri kama alikuwa na nafasi za ajira, ina maana kuna watu wanafanya kazi. Lakini hilo sheria imeliona kwa kina, ikasema kila inapotokea nafasi ya kutangaza ama kuajiri mtu, basi upendeleo utolewe kwa mtu mwenye ulemavu aliyeomba na akakidhi vigezo kwa kiwango cha kawaida cha sifa zinazotakiwa kufanya kazi hiyo. Na sio kazi zozote, labda ndugu watazamaji wanielewe, kuna kazi, sio kazi yoyote anaweza akaifanya mtu mwenye ulemavu. Mfano, kazi za kwenye migodi, kuingia kwenye migodi. Kuna ulemavu mwingine ambao ni mkali, ama mtu asiyeona, ama ana ulemavu wa viungo, hawezi kuteremka kule chini.
Akizungumzia hali ya ajira katika sekta ya elimu hapa nchini, Bwana Anastas amesema katika mikoa 6 waliofanya utafiti upande wa sekta ya elimu wamegundua walemavu 519 tu ndio walioajiriwa kati ya wafanyakazi 24,000 ambao ni sawa na asilimia 2.3.
Serikali ambaye ni mdau mkubwa bado haijatekeleza, kwa sababu kwa mujibu wa utafiti tuliofanya, mfano kwenye wizara mama inayohusika masuala ya watu wenye ulemavu, Wizara ya Afya na Ustawi Jamii, tuliofanya mwaka jana, imegundulika kwenye taasisi 20 zinazoangukia chini ya wizara ile, zilizo hapa Dar es Salaam pamoja na makao makuu ikiwemo Idara ya Ustawi wa Jamii, imegundulika kati ya watumishi 738 ni watumishi tu 17 tuliokuta wana ulemavu, na bado hawa hawapo kwenye nafasi za juu, mfano za kiutawala, wanafanya tu kazi kwa ngazi za kawaida. Lakini hiyo ni kwa upande wa serikali. Lakini pia katika utafiti uliofanya kwenye sekta ya elimu kwenye mikoa 6 ya Tanzania bara, imegundulika kwamba kati ya watumishi zaidi ya 24,000 ambao ni walimu katika sekta ya elimu kwenye hiyo mikoa 6, ni walimu tu 519 walikutanika wana ulemavu, ambao ni asilimia 2.3. Kwa hiyo unaweza ukaona hata serikali yenyewe, na tunajua sekta ya elimu imeajiri watumishi wengi wenye ulemavu, lakini unaweza ukaona hata serikali yenyewe haijatimiza matakwa ya sheria husika. Kwa hiyo hali ya kuajiriwa kwa watu wenye ulemavu hapa nchini bado iko chini, na ni sababu za msingi ni kwa sababu wengi watu wenye ulemavu hawajapata elimu, wametengwa mfumo na mfumo wa elimu wa sasa kwa sababu mazingira si rafiki. Lakini pia inapokuja wanaomba kwa mfumo uliokuwepo umekuwa kinyanyapaliwa, wanasema sasa una ulemavu utaongeza labda gharama ama kwa kununua vifaa ama tutakuweka wapi, ukidhani kwamba mtu mlemavu hawezi kufanya kazi, kitu ambacho sicho. CCBRT yenyewe ambayo ni
Wananchi wa Maramba wanaoishi jirani na Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha 838 KJ Wamelishukuru jeshi hilo kwa kuwasaidia kuwajengea shule, barabara pamoja na vituo vya kusimama abiria wakati wa kusubiri usafiri. Hayo yamesemwa wakati wa sherehe ya kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo mwaka 1963. Wakizungumza na TV Sibuka, wananchi hao Mohamed Benson na Anna Ramadhani wamelishukuru jeshi hilo kwa kuwajengea shule, barabara na vituo vya abiria ili kuweza kusimama vizuri wakati wakisubiri usafiri, jambo ambalo wamedai kuwa limewapunguzia ajali.
Wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa wametusaidia. Tulikuwa tuna tatizo la eneo pia la eneo la shule. Wametoa eneo ambalo tuna shule imejengwa na wananchi wa vijiji vya hapa karibuni wanasoma pale. Kwa hiyo na ile kwenye ile shule wanatoa misaada mbalimbali wakati mwingine.
Na tunashukuru sana kwa sababu pale panatokeaga sana vurugu na majali kutokana na kituo kilikuwa hakuna. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali upande wa jeshi kututengenezea ile sehemu pale ya kupumzikia ili wateja nani abiria wetu waweze kutulia vizuri.
Kwa upande wake, Kanali Lawrence Mwakibinga aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo amesema hakuna tofauti kati ya wananchi na jeshi, kinachotofautisha ni mavazi tu, hivyo wananchi hawapasi kuogopa ama kuwaogopa wanajeshi.
Jeshi la Kujenga Taifa linatimiza miaka 50 tangu lilipoanzishwa. Sasa linatimiza miaka 50 toka lilipoanzishwa. Hawa JKT ni nani? Ni watoto wenu, ni ndugu zenu. Haya magwanda tumevaa ni utaratibu tu, kwa sababu hatuwezi kuvalishwa wote Tanzania nzima.
Awali akizungumza na wananchi wa eneo hilo, Kanali Mwakibinga amewaasa kuachana na ubaguzi wowote wa udini, rangi na hata kabila unaoenezwa na baadhi ya watu wasiopenda amani ya Tanzania.
Mtu akawaambia huyo hafai, huyo anafaa, huyu dini yake hii mbaya, huyu dini yake hii nzuri, msikubali. Mmenielewa? Wanaofanya hivyo hawaendelei, huwa wanapata matatizo. Sisi wote ni wamoja, tushirikiane bila kujali dini zetu, bila kujali rangi zetu, bila kujali kabila letu.
Mtazamaji wa TV Sibuka, hawa ni baadhi ya wanajeshi wa kikosi cha Singe wakionyesha mazoezi ya kikomando kwa watu waliohudhuria katika sherehe hiyo. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel kupitia kitengo chake cha huduma kwa jamii wametoa msaada kwa vituo vitatu vya kulelea watoto yatima katika jiji la Dar es Salaam na baadaye katika mikoa ya Arusha, Mwanza pamoja na Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kukabidhi msaada huo, meneja uhusiano wa huduma kwa jamii wa Airtel Bi Hawa Bayumi amesema wameamua kufanya hivyo kwa kutambua mchango wa jamii inayowazunguka. Aidha, amevitaja vitu vilivyotolewa kuwa ni pamoja na mchele, sukari, maharage, maziwa, juisi, vyote vyenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 5.5.
Kufikia wateja wetu kwa kuwapatia huduma ya SMS ambayo itawawezesha wao kupata mawaidha na maneno mbalimbali ambayo yatawasaidia katika mwezi huu mtukufu. Lakini hatujaishia hapo, tunatambua pia tuna jamii iliyotuzunguka na tuna jamii ambayo inaishi katika mazingira magumu. Sasa kwa kuangalia hili, tutawafikia vituo vya watoto yatima ambavyo vipatavyo si chini ya 6 katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na Mbeya, katika kuwawezesha kuwafanyia Ramadhani yao iweze kupata kuwa nyepesi kidogo. Na tutatoa misaada ya vyakula mbalimbali ambavyo ni vya futari, vipatavyo vya jumla ya shilingi milioni 5.5 kwa ajili ya kuwawezesha vituo hivi kusaidia watoto hawa na kuwawezesha Ramadhani yao ikawa nyepesi. Vituo hivi vina watoto kwa ujumla tukichanganya mikoa yote wapatao kama 350 hivi. Kwa hiyo tumeweza kuwafikia watoto hao. Tunasema leo Airtel tunafurahi sana, lakini tunaelewa pia changamoto hii bado iko kubwa na watoto hawa wako vituo vingi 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 sana Tanzania nzima. Kwa hiyo pamoja na sisi kufanya kiasi hichi ambacho tumefanikiwa kukifanya, tunatoa pia wito kwa wadau wengine kuweza kufanya mambo kama haya, hasa hasa katika kipindi hichi, katika msimu huu ambao